Umenipiga kofi?
Unataka nikuongeze?
Zebu ni wewe?
Hivi mganga Dibosi, hivi huwezi ukafanya jambo hapa tukakaa sawa? Maana imekuwa kama tumepigwa zongo.
Hivi wewe kwa fikra zako, yule muhenga aliyesema kuwa mganga ajigange alikuwa mjinga? Na mambo yenyewe hayo mpaka kilingeni. Haya, safari ya kutoka huku mpaka kule, huko njiani si nitakuwa naarisha kama bata tu.
Wewe mganga ni kama feki hivi.
Usiniite feki mzee Likoma.
We ni feki.
Nakwambia usiniite feki mzee Likoma, nitakugeuza nyanya chungu sasa hivi.
Ah, subutu, wacha mikwala zako bwana. Tumbo limeanza.
Na mimi mwenyewe kama limeanza.
Kimbia pasta, toka we kimbia, ukianguka ukiumia, inuka.
Okay, Zebu, umenipiga mimi nashukuru, ila ninachoamini mimi ni sahihi mtu kupata maumivu kwa ajili ya mpendaye, ila si sahihi Zebu kusema kwamba unaondoka na kuniacha.
Okay, unataka mimi nifanyaje KP wakati wewe tayari ni mume wa mtu?
Ni sawa Zebu, lakini ilinipasa mimi kufunga hii ndoa ili nikuokoe mpenzi wangu.
KP.
We kelele. Zebu, tambua basi mchango wangu.
Haijalishi KP.
Zebu, nakiri kwako mbele ya huyu mwanamke ambaye unasema ni mke wangu, na shahidi ikiwa ni mbingu na hii ardhi niliyopigia magoti. Nakupenda sana Zebu. Kama mapenzi yako kwangu ni gereza, basi nipo tayari kutumikia hicho kifungo. Upendo wangu kwako umeota ghafla kama jinsi ambavyo mbegu huotavyo kwenye ardhi yenye rutuba na mbolea iliyo bora. Tafadhali Zebu, naomba unipatie walau dakika mbili tu tuzungumze binafsi, mimi na wewe, bila huyu kikaragosi. Please Zebu.
Muombe mkeo.
Zebu.
Wewe mganga, ndo maana nakuita feki.
Mzee Likoma, nimekuambia unikome. Kwani umeniganda sana? Oho.
Nini?
Hivi wewe huwa uoni eh?
Nini bwana?
Hivi wewe mzee huwaga uoni? Subiri, subiri, subiri. Subiri, unaenda wapi mzee Likoma? Usikimbie. Zebu binti nyoka ni miongoni mwa mabinti wenye huruma sana hapa duniani, mwenye upendo, mwenye kila kitu kinachostahili kuitwa chema. Halafu ni pisikali, mrembo kuliko wanawake wote wa duniani. Na tabasamu lake mwanana la kumtoa nyoka pangoni. Eti nyoka, wakati mwenye nyoka nilisahau. Tabasamu mwanana la kumtoa binadamu pangoni, na mwenye nguvu za kipekee. Na hata hili tatizo tulokuwa nalo, naamini hakuna mtu mwingine anaweza kutuondolea isipokuwa yeye. Kakicheko chake burudani, dada wa watu hajui kununa.
Umemaliza?
Eh.
Haya, mmepona.
Mzee Likoma, bye.
Na?
Acha mimi niondoke na bosi wangu, ndio nishakuwa chawa hivyo.
Sasa mbona haya mauzauza? Dibozi. Maajabu. Dibozi. Nani? Chawa kweli.
KP, mimi ndo mke wako, hakuna kitakachobadilika. Ila huyo Zebu nitamkomesha. Mimi huwa sikati tamaa.
Sheila, suala la Zebu ni heri ukaachana nalo. Ameshakusamehe. Nini tena unataka?
KP, mimi siwezi kuwa na amani yeye akiendelea kuwepo. Ila kama anadhani yeye ana nguvu kushinda wengine, kuna wenye nguvu zaidi yake, nitamshughulikia. Vipi baba?
Huyu sikajifanya na mbawa, mbawa zenyewe za nzi kagonga hapa tu pwa katika. Hivi Sheila mwanangu, hivi kwa nini kila ikifika swala la wewe kuolewa linatokea vipingamizi kama hivi?
Abe.
Au huyu KP kuandikiwa kuwa fungu lako?
Baba, KP ni fungu langu na ndio mwanaume niliyoandikiwa na Mungu. Lakini kuna mpuuzi anataka kuingilia kati.
We koma we, ukome tena binti kumwita bosi wangu mpuuzi.
Kwa hiyo wewe umeshindwa kupambana na ndio maana umeamua uwe chawa wake, si ndio?
Niwe chawa, niwe kunguni au hata kiroboto, ila sitaki nikusikia unamzungumzia vibaya bosi wangu Zebu.
Kwanza toka kwetu.
Mwanangu Sheila, wewe achana na huyu, huyu kashakuwa chawa tayari huyu.
Abe baba. Baba unamchelewesha sana, uiondoka kwetu.
Naondoka, ndiyo, ninaondoka.
Bwana fanya uende chawa mkubwa wewe.
Naondoka, lakini nikikusikia tena unamzungumzia vibaya Zebu binti ya Irati, nitahakikisha na kushughulikia mimi kwanza kabla ya kushughulikia yeye.
Toka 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 toka.
Naomba Kadigozi, hebu fanya basi uondoke, mambo yasiwe mengi.
Toka toka toka.
Alafu usipite huko, pita huku.
Goma la utete Mwingereza kalitelekeza, mwanaume akutaki ya nini kumbembeleza.
Yeah.
Kwenda bwana wewe.
Nakwenda.
Hebu wewe Sheila kaa hapo. Ehe. Hivi huyu Zebu ni nani? Mbona inaonekana kama kuna connection kati ya wewe na yeye?
Baba, ngoja nikusimulie mwanzo hadi mwisho.
Aya, simulia.
Zebu ni
I miss you.
I miss you too.
ndio hivyo baba.
Ah, ni hapo ndo nimeanza kupata picha. Sasa tunafanyaje? Maana kwenye ukoo wetu hakunaga kushindwa.
Kipindi nimeenda kwa yule mganga aliyokuhadisia yule, alinipa dawa na ile dawa nilimbwata la kumfanya KP awe zoba kwangu, yani anipende mimi peke yangu, amsahau Zebu kabisa. Baba.
Kisha akaniambia kuwa nimvizie akiwa amelala, alafu naichoma na dawa ikimalizika yote kuungua, na yeye nitakuwa nimeshamkaanga. Tangu hapo akili yake itakuwa inaniwaza mimi tu, na nikaahidi kuja kuitumia dawa hiyo kipindi ambacho nitajihakikishia kuwa KP ameshindwa kunipenda kwa akili zake mwenyewe. Nadhani huu sasa ndo wakati sahihi.
Safi sana, safi sana. Kwa hiyo dawa ipo.
Ipo baba.
Sasa sikiliza nikwambie. Kesho hiyo nataka tumchomee hiyo dawa. Sawa. Utampa dawa ya usingizi. Akishasinzia tu tunafanya yetu. Tunafunga milango pale nje afu unanipeleka kwa huyo mtaalamu. Maana nimechoka kuwa najikuna kuna. Kama napiga malimu na huyo binti tutamdhibiti.
Sawa baba, ila nina wasiwasi tukimfungia KP ndani, yule binti nyoka atakuja kumsaidia.
Mchezo mdogo sana huu. Yezi ni nyoka.
Ndiyo.
Sasa nyoka dawa yake ni mafuta ya taa.
Kweli eh?
Ungeniambia mapema. Mbona hilo swali ingekuwa limeshadhibitika na binti nyoka asingekanyaga hapa. Sasa sikia.
Ndio.
Kesho tunamfungia ndani huyo KP. Shamaza hangaike nalo hilo limbwata. Tunanyunyuzia mafuta hata nyumba nzima. Umeshanielewa?
Ndio.
Alafu ndo tunaenda kwa mtaalamu. Huyo binti hatothubutu kukanyaga hii nyumba.
Wow. Thank you, Dad.
Nakwambia. Sisi ndo mzee Likoma wenyewe tunawakoma. Baadaye unikumbushe nikupe hiyo dawa ya usingizi.
Sawa baba.
Ah.
KP. KP.
Vipi, tayari umeshampa dawa ya usingizi?
Tayari baba, kwisha habari yake. Kwisha.
Safi. Safi sana. Sasa nataka umchomee ile dawa ile limbwata. Mimi nipo nje kule nataka nikamwage mafuta ya taa, sawa?
Sawa dad.
Nazungushia nyumba nzima, fanya haraka.
Sawa.
Vipi, tayari?
Tayari baba.
Haya basi fanya haraka tuondoke twende kwa mtaalamu.
Sawa.